Ninalileta tangazo kwenu ndugu wa hisani, lihusulo muongozo ulotoka kwa Manani. Wenye mengi maelezo kupunguza upinzani, tuisome Qur'ani ili tupate baraka.
23 April 2008 Hazrat Khalifatul Masih Khamis aliwasili wapi?
Nchi ya Benin.
Kuhusiana na matembezi ya Khalifatul Masih Khamis Ayatollah bin Nasir Aziz, serikali ya Benin ilitangaza nini tarehe 13 April 2008 kwenye idhaa ya kitaifa ya redio na television?
Waziri wa matangazo na habari wa Benin alitangaza kwamba kiongozi wa jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya atawasili Benin tarehe 24, atawasili Benin tarehe 23 wa Aprili na atakuwa mgeni wa heshima nchini Benin.
Vizuri sana. Tarehe gani rais wa Benin alionana na Khalifa mtukufu?
Mheshimiwa Thomas Yayi Boko, Rais wa Benin, alionana na Khalifa Mtukufu tarehe 24 Aprili 2008.
Mnamo tarehe 2 Mei 2008 katika ziara ya Nigeria, Hazrat Khalifatul Masih Khamis Ayatollah bin Nasir Aziz alifungua nini?
Hadiqa Ahmad, uwanja wa mkutano.
Je, Hazrat Khalifatul Masih Khamis Ayatollah bin Nasir Aziz alizuru nchi ya Ujerumani katika Agosti 2008.
Ndio.
Mnamo 16 Agosti 2008 Hazrat Khalifatul Masih wa tano Ayatollah bin Nasir Aziz alifungua rasmi msikiti gani?
Masjid BTC mjini Hannover, Ujerumani.
Masjid Baitus Sami mjini Hunwar. Mnamo 20 Agosti 2008 Hazrat Khalifatul Masih wa tano Ayatollah bin Nasir Aziz alifungua chuo kipi cha jamaati huko Jerumani?
Jamia Ahmadiyya Ujerumani.
Je, mnamo Juni 2008 Hazrat Khalifatul Masih Khamis Ayatollah bin Nasir Aziz alizuru Marekani?
Ndio.
24 April 2008 wakati Khalifa mtukufu aliposafiri kutoka Washington kwenda Toronto, alisafiri kwa ndege ya shirika gani?
Continental Airlines.
Tarehe 24 April 2008 wakati Khalifa mtukufu aliposafiri kutoka Washington kwenda Toronto, alisafiri ndege ya shirika ya Continental Airlines kama tumejua juu. Juu ya boarding kadi ilikuwa imeandikwa nini?
Vyeti vya kusafiria kwenye ndege vilikuwa vimechapishwa nembo ya Khilafat Ahmadiyya Jubilee na sehemu ya upande mmoja iliandikwa picha ya Mnaratul Masih, na kila kadi iliandikwa Khilafat Field, na sehemu ya upande mmoja wa kila kadi iliandikwa Ahmadiyya Muslim Community, na sehemu ya chini iliandikwa maadhimisho ya karne ya Ukhalifa.
Nzuri sana. Mnamo 11 Oktoba 2008 Hazrat Khalifatul Masih wa tano Ayatollah bin Nasir Aziz alienda Uholanzi kwa lengo ipi?
Alienda Uholanzi kwa ajili ya kushiriki mkutano wa mwaka.
Novemba Desemba 2008 Hazrat Khalifatul Masih Khamis alizuru India. Kabla yake alitembelea India mwaka gani?
2005.
Novemba 2008 Hazrat Khalifatul Masih wa tano Ayatollah bin Nasir Aziz alizuru wapi?
Alizuru humo Uingereza.
7 Novemba 2008 Hazrat Khalifatul Masih wa tano Ayatollah bin Nasir Aziz alifungua msikiti upi?
Masjid Al-Mahdi mjini Bradford, Uingereza.
8 Novemba 2008 Hazrat Khalifatul Masih Khamis Ayatollah bin Nasir Aziz alifungua msikiti upi?
Masjidi ya Fiat mjini Sheffield, Uingereza.
Katangaza Rahamani kwa watu dunia nzima, tuisome Qur'ani ili tupate salama. Tuisome kwa makini, Qur'ani ndiyo mama. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka.
Tukisoma Qur'ani tutazipata baraka na rehema za mbinguni nyingi sana zitashuka, ziene duniani na kwa wingi kufurika. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Kitabu cha Qur'ani kina nuru na miali na elimu kila fani za viwango mbalimbali, na mafundisho makini na mafao kila hali. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Tusome tuwe wajuzi, tupate nyingi elimu, ili tuwe watambuzi wa fani zote muhimu. Tufanye na uvumbuzi mambo ya kitaalamu, tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Ninamaliza kunena, ninawaga kwa heri. Tuombe kwa Subhana atujaze kila heri, tuweze kusoma sana, kadhalika kukariri. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka.